Naam, karibu tena mtazamaji. Wakenya wanaotafuta matibabu nje ya nchi watalazimika kugharamia bili zao wenyewe na hata hawatarudishiwa pesa hizo licha ya kugharamia kwenye bima ya afya ya jamii ya SHA hadi pale mfumo utakapowekwa unaunganisha mamlaka na hospitali za kimataifa. Wakati huo huo, pia afisa mkuu mtendaji wa mamlaka ya SHA Mercy Mwangangi amekanusha madai kwamba SHA imepoteza shilingi bilioni 11 kwa madai ya udanganyifu katika miezi 6 iliyopita, akisema udanganyifu uligunduliwa mapema na hakuna pesa ambazo zilipotea kwenye akaunti za SHA.
We have no contracts with any hospital for any management or any treatment in India or in other countries. And so according to the law, SHA cannot pay for those claims because the contract has not been entered into.
It is very unfair for those patients who faithfully pay their share, and it is just bad timing that they fell sick.
Can you move very fast and procure those hospitals? Comply with the law.
In the new SHA Act, a different process was introduced of contracting hospitals for overseas treatment. It includes getting into contractual engagement with those hospitals, but also having the hospitals have a local agent within the country, a facility, for the purposes of referral of the client.
Who are these people that wanted to claim this 10.6 billion? Do we have the list to know who they are?
Thank you. Thank you, Chair. Just to clarify, this 10.6 billion, now 11 billion, was rejected. And so it's not money that we have lost as a country. It's claims that SHA has been able to reject, but we are able to provide you that list. We can bring that submission to you.